Hello, karibu uendelee kujifunza, na hili ni somo la tano, lesson 5. Na kama utakuwa umefuatilia somo la kwanza mpaka la nne kwa umakini, somo hili pia halitakupa shida kulielewa. Katika somo hili la tano, lesson 5, tunaangalia namna ya kuuliza na kujibu maswali, na tuna jumla sentensi 9, na sentensi zote zinaanza na maneno mawili. Katika somo hili sentensi zote tulizonazo zinaanza na maneno mawili na zote ziko katika mfumo wa maswali, na maneno hayo ni do na you. Do you. Kisha sentensi zote mwishoni kutakuwa na alama ya kuuliza. Tuanze na sentensi ya kwanza au swali la kwanza, question number 1. Do you want food? Do you want food inayomaanisha unataka chakula, au je, unataka chakula? Lakini you nayo ukiamua kuitafsiri kama wewe utasema je, wewe unataka chakula? Au je, ukiamua kuiacha utasema wewe unataka chakula? Do you want food? Hapa kuna majibu mawili ambayo yanawezekana. Kama ilivyo tu katika Kiswahili, mtu akikuuliza unataka chakula, unaweza kumwambia ndio, ninataka chakula, au hapana, sitaki chakula. Kwa hiyo jibu la kwanza tulilonalo katika do you want food itakuwa yes, I want food. Ndiyo, ninataka chakula. Yes, I want food. Jibu lingine, no, I don't want food. No, I don't want food inayomaanisha hapana, sitaki chakula. Do you want food? Yes, I want food. No, I don't want food. Itategemea na jibu unalotaka kutoa, kama ni la ndio au hapana. Na pia kitu cha kuzingatia ni kwamba hili neno don't ambalo ndo hili hapa linafafanuliwa kwa maneno mawili ambayo ni do na not. Kwa badala ya kusema no katika sentensi, badala ya kusema no I don't want food, unaweza kusema no I do not want food. Tuangalie sentensi nyingine. Sentensi ya pili, sentence number 2 au swali la pili, question number 2. Kwa hiyo tutatumia mfumo ule ule wa majibu kwamba swali litakuwa do you want, majibu itakuwa yes I want, no I don't want. Katika maswali yanayofuata sitarudia kuandika ya maneno, bali utakuwa unakumbuka tu kwamba kuna yes na no. Nitakuwa nayatamka tu kwa sababu maneno mengine yanakuwa yako kwenye sentensi ile husika, na mengine ni rahisi tu unakuwa unayafahamu hata nikiyataja bila kuyaandika. Question number 2. Do you want anything from me? Do you want, unataka, anything, kitu chochote, from me, kutoka kwangu. Do you want anything from me? Jibu la kwanza itakuwa yes, I want something from you. Yes, I want something from you. Inamaanisha ndiyo, ninataka kitu fulani kutoka kwako. Au no, I don't want anything from you. No, I don't want anything from you. Inamaanisha hapana, sitaki kitu chochote kutoka kwako. Twende katika swali la tatu, question number 3. Do you want to see my photos? Do you want to see my photos? Inayomaanisha unataka kuona picha zangu? Jibu la kwanza, yes, I want to see your photos. Yes, I want to see your photos. Ndiyo, ninataka kuona picha zako. Jibu lingine, no, I don't want to see your photos. No, I don't want to see your photos. Inamaanisha hapana, sitaki kuona picha zako. Twende katika swali la nne, question number 4. Do you want to help my friend? Do you want to help my friend? Inayomaanisha unataka kumsaidia rafiki yangu. Do you want to help my friend? Jibu la kwanza, yes, I want to help your friend. Yes, I want to help your friend. Ndiyo, ninataka kumsaidia rafiki yako. Jibu la pili, no, I don't want to help your friend.
No, I don't want to help your friend. Hapana, sitaki kumsaidia rafiki yako. Twende katika swali la tano. Question number 5. Question number 5. Swali la tano. Do you want to leave today? Do you want to leave today? Inamaanisha unataka kuondoka leo. Do you want to leave today? Jibu la kwanza, yes, I want to leave today. Yes, I want to leave today. Ndiyo, ninataka kuondoka leo. Jibu lingine, no, I don't want to leave today. No, I don't want to leave today. Hapana, sitaki kuondoka leo. Swali la sita. Question number 6. Do you want to go home with your family? Do you want to go home with your family? Unataka kwenda nyumbani pamoja na familia yako? Yes, I want to go home with my family. Yes, I want to go home with my family. Ndiyo, ninataka kwenda nyumbani pamoja na familia yangu. Au no, I don't want to go home with my family. No, I don't want to go home with my family. Hapana, sitaki kwenda nyumbani pamoja na familia yangu. Question number 7. Do you want to say everything now? Do you want to say everything now? Unataka kusema kila kitu sasa hivi? Jibu la kwanza, yes, I want to say everything now. Yes, I want to say everything now. Ndiyo, ninataka kusema kila kitu sasa hivi. Jibu la pili, no, I don't want to say everything now. No, I don't want to say everything now. Hapana, sitaki kusema kila kitu sasa hivi. Au pia unaweza kusema hapana, sitaki kusema kitu chochote sasa hivi, ambapo utasema no, I don't want to say anything now. No, I don't want to say anything now. Hapana, sitaki kusema kitu chochote sasa hivi. Tuangalie mfano wa nane au swali la nane. Question number 8. Question number 8. Do you want to sleep because you are sick? Do you want to sleep because you are sick? Inayomaanisha unataka kulala kwa sababu unaumwa? Jibu la kwanza, yes, I want to sleep because I am sick. Yes, I want to sleep because I am sick. Inayomaanisha ndiyo, ninataka kulala kwa sababu ninaumwa. Au unaweza ukasema no, I don't want to sleep because I am sick. I don't want to sleep because I am sick. Inamaanisha hapana, sitaki kulala kwa sababu ninaumwa. Na swali la mwisho ni swali la tisa. Question number 9. Do you want to tell me something about your life? Do you want to tell me something about your life? Unataka kuniambia kitu fulani kuhusu maisha yako? Au unataka kuniambia kitu kuhusu maisha yako? Jibu la kwanza, yes, I want to tell you something about my life. Yes, I want to tell you something about my life. Ambayo inamaanisha ndiyo, ninataka kukuambia kitu fulani au nataka kuambia kitu kuhusu maisha yangu. Yes, I want to tell you something about my life. Au unaweza ukasema no, I don't want to tell you anything about my life. No, I don't want to tell you anything about my life. Inayomaanisha hapana, sitaki kukuambia kitu chochote kuhusu maisha yangu. Na baada ya kuwa tumeshaona maswali haya na namna ya kuyajibu kwa yes na no, kitu kinachofuata ni kwamba ukiachilia mbali majibu ambayo nimekupa, unaweza kuwa unaongeza maelezo ya ziada katika yale majibu ambayo nimetoa. Kwa mfano, swali la nane, labda question number 8.
Do you want to sleep because you are sick? Unataka kulala kwa sababu unaumwa? Unaweza kusema no, I don't want to sleep because I am sick. I want to sleep because I am tired. Inamaanisha hapana, sitaki kulala kwa sababu ninaumwa, ninataka kulala kwa sababu nimechoka. No, I don't want to sleep because I am sick. I want to sleep because I am tired. Au kama umechoka sana utasema I want to sleep because I am so tired. Na kwa mfano pia katika labda swali la tano napo unaweza ukafanya kuongeza maelezo. Nasema do you want to leave today? Unataka kuondoka leo? Unaweza kusema no, I don't want to leave today. I want to leave tomorrow. Au no, I don't want to leave today. I want to leave next week. Inamaanisha sitaki kuondoka leo, ninataka kuondoka wiki ijayo. Na pia unaweza ukaongezea hata na sababu ukasema no, I don't want to leave today. I want to leave tomorrow because today I don't have money. Hapana, sitaki kuondoka leo, nataka kuondoka kesho kwa sababu leo sina pesa. Kwa hiyo kupitia yale masomo manne yaliyopita unaweza kupata vipande vya kuongezea kutengeneza maelezo marefu zaidi kuliko yale ambayo nimetoa katika maelekezo ya namna ya kujibu haya maswali. Ile sehemu niliyokuelekeza ni kipande cha kwanza tu unachoweza kuanzia, kisha ukaendelea kufanya mazoezi ya kuongeza vipande vingine, na kama labda umesahau kitu cha kuongeza unaweza ukapitia tena upya kuanzia somo la kwanza mpaka somo la nne kwa ajili ya kuweza kufanya marudio. Kitu kinachofuata ni kwamba nitasoma haya maswali yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na nitatumia yale majibu ya yes na no. Sitasema kwa Kiswahili tafsiri, bali nitasema kwa Kiingereza tu swali na jibu. Kwa utakuwa unasikiliza kwa umakini kama unakumbuka namna ya kujibu na pia kama unaelewa maana ya swali na maana ya jibu kwa Kiswahili. Question number 1. Do you want food? Yes, I want food. No, I don't want food. Au no, I do not want food. Question number 2. Do you want anything from me? Yes, I want something from you. No, I don't want anything from you. Number 3. Do you want to see my photos? Yes, I want to see your photos. No, I don't want to see your photos. Number 4. Do you want to help my friend? Yes, I want to help your friend. No, I don't want to help your friend. Number 5. Do you want to leave today? Yes, I want to leave today. No, I don't want to leave today. Number 6. Do you want to go home with your family? Yes, I want to go home with my family. No, I don't want to go home with my family. Number 7. Do you want to say everything now? Yes, I want to say everything now. No, I don't want to say everything now. Or, no, I don't want to say anything now. Question number 8. Do you want to sleep because you're sick? Yes, I want to sleep because I am sick. No, I don't want to sleep because I am sick. You can also say, no, I don't want to sleep because I am sick. I want to sleep because I'm so tired. Question number 9. Do you want to tell me something about your life? Yes, I want to tell you something about my life. No, I don't want to tell you anything about my life.